Ni katika makao makuu ya GSU jijini Nairobi ambapo waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki aliwahakikishia Wakenya kuwa usalama wao uko imara.
Mbele ya mgeni wetu rasmi.
Kindiki akiwaonya wahalifu nchini kuwa siku zao zimehesabiwa, hapa akisema kuwa serikali iko ange kuwasaka magaidi na wahalifu katika pembe zote hapa nchini.
The government of Kenya will stand behind any officer who uses the weapons under their control to neutralize threats posed by dangerous organized criminals. And I want to call upon the support of the country. We must rally behind our men and women in uniform in the front line and support them. And I also want to call upon other players to desist from politicizing or otherwise interfering with the delicate security operations.
Operesheni Maliza Uhalifu itaendelezwa hadi katika maeneo ya Isiolo, sehemu za Samburu Mashariki na maeneo ya Meru Kaskazini ili kuhakikisha kuwa usalama unapatikana kote nchini.
That Operation Maliza Uhalifu will be extended to cover Isiolo, parts of Samburu East that were left out in the gazettement of 14th February 2023, as well as the grazing fields in Meru North. And very soon we'll be also extending the measures that are in place in the other 6 counties of Northern Rift Valley to these new areas.
Inspekta mkuu wa polisi Japhet Koome na katibu wa usalama wa ndani Raymond Omollo wakisema kuwa idara ya usalama inajikakamua kumaliza uhalifu nchini.
They are patriotic and they are ready to discharge their mandate of protecting this country, protecting the property of our people, protecting the lives of our people. That is a mandate I can tell you without fear of contradiction that they discharge without fear or favor.
We began a very ambitious program which includes the modernization of the police service, and what you are handing over today is just the beginning of that bigger plan.
Baadhi ya vifaa vilivyozinduliwa hii leo ni pamoja na magari ya kivita yatakayotumika kwenye operesheni Maliza Uhalifu katika sehemu ya kaskazini mashariki mwa nchi.
We have to terminate this rubbish. Hatuwezi kufaulu kukubali nchi yetu iwe ni nchi ati kuna kona fulani wakora wameingia msituni ama wameingia katika pango na wanaumiza wananchi wakiwa pale.
Caro Christopher, Undugu TV.